Timu ya wataalamu wa elimu Afrika Mashariki iko mbioni kupima na kutekeleza zana ya tathmini ya kupima stadi za maisha na maadili miongoni mwa wanafunzi, lengo la kuwatayarisha kukabiliana na matatizo ya karne ya 21. Hii inafanyika chini ya mwavuli wa mpango wa elimu wa kikanda RELI.
Chini ya mwavuli wa mpango wa elimu wa kikanda RELI, mradi uliopewa jina la tathmini ya stadi za maisha na maadili katika Afrika Mashariki, timu hiyo inatazamiwa kufanya majaribio katika kaunti 20 nchini Kenya mwezi Aprili, ikilenga vijana wenye umri wa miaka 13 hadi 17. Mradi huo, wa mujibu wa mtafiti mkuu wa ALIF Daktari John Mugo, unalenga kuimarisha ujumuishaji wa stadi za maisha na maadili, ikiwa ni pamoja na kutatua matatizo, kujitegemea, kusoma na kuandika kidijitali, mawazo na ubunifu, mawasiliano, ushirikiano na fikra makini miongoni mwa wanafunzi nchini Kenya, Tanzania na Uganda.
Wale ambao wanasema kwamba tuendelee na vile tulikuwa, nafikiri ni watu ambao hawapendi maendeleo, kwa sababu ni lazima tujiulize, ni vipi tutabadilisha masomo yetu ili stadi au competencies ambazo zinahitajika kwa sasa hivi, nikienda kazini au nikienda kwa duka au nikienda mahali kwingine, ziwe ni stadi ambazo ziko katika elimu yetu.
Aidha, amesema hatua hiyo imechangiwa na haja ya kurekebisha mitaala ya Afrika Mashariki, kwani iliyopo sasa ni ya kitaaluma na hiyo kushindwa kuandaa wanafunzi kupata ujuzi wa karne 21 unaohitaji elimu inayozingatia thamani. Daktari Mugo ameongeza kuwa katika chuo hicho cha mafunzo cha ualimu cha Kigari Embu, walimu 16 watapitia mafunzo ya jinsi ya kuendesha programu hiyo katika ya Chuka Ng'ombe katika kaunti ya Tharaka Nithi kabla ya tathmini kuu ya Aprili.
La stadi za maisha au ka CBC inaangaziwa kama core competencies ni masuala ambayo yameonekana ni muhimu kwa sababu ukienda kwa waajiri mahali ambapo